Shalom, shalom.
Shalom.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu, yeye Mungu ni wa haki. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutulinda kuanzia asubuhi. Tumeamka salama tarehe 14 ya leo. Alhamisi ya leo imekuwa njema. Mungu amekuwa upande wetu. Nami naamini hata wewe Mungu amekuwa upande wako kwa sababu hadi sasa uko salama. Asingekuwa Mungu upande wako, leo hii ingekuwa ni historia nyingine imeandikwa kukuhusu wewe. Lakini kwa sababu bado historia yako bado imesimama pale, ni kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu.
Amen.
Mungu anapokuwa upande wa mtu, historia yake huwa haibadiliki. Ataendelea kuitwa mtu, hataitwa marehemu.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatenda. Kwa kweli tunayo furaha kuiona jioni ya leo ikiwa ni ya amani.
Amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya washindi, anaendelea kutenda yale ambayo kwa akili zetu hatuwezi, lakini kwa ajili ya Mungu tunamshukuru Mungu atendaye mambo makubwa. Sijawahi ona Mungu anayetenda namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeponya namna hii, namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayeponya namna hii, namna hii, namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona, Mungu anayeponya namna hii, oh, namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayeponya namna hii, namna hii, namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona kwenye madhabahu Mungu anayeponya namna hii, waya wa moto namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona, yes, Mungu anayeponya namna hii, namna hii. Katika madhabahu Mungu huponya. Mungu huketi katika madhabahu. Mahali alipopachagua yeye, Mungu huliketisha jina lake.
Amen.
Tunao furaha kwa sababu Mungu wa madhabahu ya washindi hujidhihirisha pale tunapomwita. Kama Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21 anasema, kila atakayeniitia jina langu, yani Mungu, ataokolewa. Kwa kweli Mungu ameweza kutuokoa na dhoruba nyingi sana. Mungu ameweza kutuponya na magonjwa ambayo kwa akili za matabibu walijua ili jambo halitawezekana, lakini Mungu ametenda. Tunapenda kushare huu ujumbe nawe ndugu yetu, baba, mama, kijana wa kiume au wa kike, popote ulipo, kwamba Mungu wa madhabahu ya washindi ukimtumainia yeye ni mwaminifu wa haki.
Yeye yupo tayari kwa wale wamtumainio. Kwa kweli tunapenda kumtukuza yeye, ni Mungu wa karibu, si Mungu wa mbali. Mungu akubariki na Mungu akuangazie nuru za uso wa mbingu. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe, nanishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, kumbe wewe haufanani. Nikulinganishe, linganishe na nini Bwana? Wewe Baba, linganishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Na kumbe wewe, na kumbe wewe haulinganishwi. Mungu wa madhabahu ya washindi halinganishwi na kitu chochote, halinganishwi na jambo lolote. Yeye ni wa pekee sana sana. Mungu wa madhabahu ya washindi yupo macho, hasinzii kama anavyosinzia Mungu mwingine yule wa aina fulani. Anasema katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15 na 16, viungo vyake vinafanya kazi. Yeye ni Mungu wa ajabu sana. Yeye ni Mungu wa ajabu sana. Yeye ni Mungu wa pekee. Yeye ni Mungu wa ajabu katika madhabahu hii. Anatenda kazi majira yote, haendi likizo. Ni Mungu wa pekee. Anaponya, anaokoa, anarudisha watu walioibiwa, watu waliotekwa mateka. Hakika Mungu wa madhabahu ya washindi ni wa pekee sana. Ni Mungu asiyezila.
Wewe ni mwaminifu.
Yeye si mwanadamu hata asema uongo.
Wewe ni mwema Yesu.
Yeye ni kimbilio letu.
Tunalitukuza jina lako.
Hata kama una shida iliyo kubwa sana,
Tunalisifu jina lako Bwana.
hebu jiungamanishe na Mungu wa madhabahu ya washindi.
Wewe ni mwema.
Yeye anayeondoa elders wachawi,
Wewe ni mwema sana.
anaondoa wachawi,
Wewe ni wokovu.
vijana,
Wewe ni ushindi.
vikongwe, anawatupilia mbali kama alivyoahidi katika Zaburi ya 103 mstari wa 12,
Hakuna kama wastahili.
Kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo anavyotutenga na watu wabaya,
Haleluya.
ndivyo anavyotutenga na mabaya.
Oh,
Mungu wa madhabahu ya washindi ni Mungu wa pekee sana. Tunajivunia kuzaliwa na kuungamanishwa naye.
Unastahili Mwenyezi yote.
Mungu wa madhabahu ya washindi ni wa pekee.
Kutukuzwa sana. Peke yako uliye mwaminifu na wokovu wetu.
Oh.
Ni wewe tu unastahili.
Usikate tamaa, yupo Mungu wa madhabahu ya washindi, atakuvusha katika hiyo shida,
Ni wewe
atafuta hiyo kesi iliyosimama juu yako,
Baba.
ataondoa hiyo huzuni iliyokufunika. Wewe mtwishe fadhaa huyu Mungu wa madhabahu ya washindi. Nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana, fananishe na nini Bwana, nikufananishe, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe, na kumbe wewe haufananishwi. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza unganisha nami mkono huu ni kwa ajili ya nguvu. Unaweza ukashika kwa imani mkono huu umejaa mamlaka.
Amen.
Huu mkono umevikwa nguvu kwa sababu Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yetu, na Mungu ataivuvia nguvu mikono yetu.
Amen. Amen.
Tutaweka juu ya wagonjwa watafunguka.
Amen.
Wewe unganisha mkono huu kwa imani, upokee ishara, upokee amani, upokee uponyaji, upokee baraka.
Yes. Yes.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea watoto, pokea furaha, pokea kibali, pokea huduma iliyo kuu kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amen.